Sikuamini kwa akili yangu kwamba ingelitokea mimi kuokoka. Nilifanya mabaya. Nilipohitimu masomo yangu niliingizwa kwenye kundi la 16 la Umoja wa Kichawi Duniani, nikisomewa dua na mashehe 16 kutoka mataifa mbalimbali duniani, akiwemo shehe mmoja ambaye kwa sasa amekwisha kuokoka, yeye ni Msomalia, anaitwa Adamu Haji. Kama mmewahi kumsikia Adamu Haji, kama mmewahi kumsikia Adamu Haji, ni Msomalia, ni miongoni mwa mashehe walionisomea dua, mashehe 16 kutoka mataifa mbalimbali duniani, akiwemo Adamu Haji. Ila yeye alikwisha kuokoka, alinitangulia. Tulimuinda kutaka kumpoteza, kumwangamiza, ila kupona kwake walimweka ndani ya jeneza, wakamsafirisha kutoka huko kwao, wakampeleka mpaka sehemu moja inaitwa Nakuru nchini Kenya. Ndio ikawa pona yake. Walimweka kwenye jeneza. Tulipoona ni jeneza tukajua ni mtu kafa, kumbe ilikuwa ni njia ya kumsafirisha ili apone. Lakini mama yake alichinjwa chinjwa. Vijana wenzangu tulioko hapa na ndugu zangu, mgeukie Yesu. Ushuhuda huu na siku 5 za mkutano huu, ambaye hujaokoka, mimi niseme kwako ni hasara. Ilikuwa asubuhi, ilikuwa mchana, sasa ni jioni. Yesu analichukua kanisa. Kila kilichotabiriwa kimekamilika. Kwa hiyo Adamu Haji miongoni mwa mashehe 16 ndio walionisomea dua mimi, nikiwa nimefunikwa kitambaa cheusi na kile kitambaa kiliwaka moto, lakini mimi sikuungua mwili wangu. Walipoona mwili wangu haukuungua, kitambaa kimewaka moto, ndipo waliinuka wote wakasema takbiri, wakaitika Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yaani Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Nikapewa nguvu nyingine. Hiyo nguvu niliyopewa ni kuongezewa kutoka majini 36 nikapewa majini 880. Na ndipo nikaingizwa kwenye kundi la 16 la Umoja wa Kichawi Duniani. Katika ile majini 880 nikafungiwa ndoa na mwanamke jini. Nikaoa mwanamke jini. Baada ya hapo nikapewa cheo kingine, na cheo hiki nikawa ni High Super Special Karate Combat and Task Force Commando. Namna gani nifanye operesheni duniani kote kwa habari ya kupambana na nguvu ya Kikristo duniani, kuupiga Ukristo duniani kote kwa heri ama kwa shari. Kiwango changu cha elimu ya dini nikafanikiwa kupata PhD ya elimu ya dini ya Kiislamu. Nikawa na digrii 3 za elimu ya dini ya Kiislamu. Jaribio langu la kwanza la mashambulizi nilipelekwa nchi ya Israeli kwenda kupigana mji wa Jerusalem na hata kupanda mlima Mizeituni kwenda kuyaondoa yale mawe ambako Yesu aliomba ile jasho ikamgeuka kuwa matone ya damu. Lengo tukahamishe yale mawe tuyapeleke falme za Kiarabu na kisha tutangaze kwenye televisheni na magazeti ya kwamba Wayahudi ni waongo. Yesu Kristo hakuomba kwenye ile milima, kwa kuwa wakati alipozaliwa Herode akimtafuta mtoto Yesu amchinja muue. Yusufu na Mariamu walienda kukaa ukimbizini nchini Misri. Hivyo dola ya Kiislamu, dola ya Kiarabu wakasema lazima turudishe hata yale mawe ambako Yesu aliomba ile jasho ikageuka kuwa matone ya damu. Turudishe falme za Kiarabu afu tutangaze kwamba Kristo Yesu Nabii Isa aliombea nchi za Kiarabu. Nimefika eneo lile kwenye mlima ule nikiwa na kikosi changu. Tulipofika lile eneo, nilichokishangaa nilikuta ile damu kwenye yale mawe ni mbichi na ubichi wake, haichakai na haifutiki. Hata ukigusa kwa kidole chako haiji kwenye kidole chako. Mungu alizuia system kamera hainasi kwa kamera yote. Na ndio maana wengi wanakwenda Israeli hawaji na kumbukumbu ya damu zilizodondoka, ile jasho iliyomwagika kugeuka damu kwenye ule mlima, hawaji na kumbukumbu hiyo. Mungu alizuia, hakuna system kamera yote inayonasa mara pale, wasije wakatengeneza kivuli au bandia kwamba Yesu aliomba kwenye nchi hii. Nilifika eneo lile, lengo tukahamisha ile mawe.
Nilipofika na kikosi changu mahala pale, timu niliyokuwa nayo, baadhi yao watu 17 walipoyagusa yale mawe walifia pale pale, wakafa. Tukakamatwa na malaika watano waliokuja kwa sura ya Kiyahudi. Nikajikuta kufumba na kifumbua, nimezungukwa na malaika. Kuangalia hivi ni watu, ni Wayahudi. Wakati wananieleza kwamba hili ni jicho la Mungu, msirudie tena, vinginevyo mtakwisha. Nilikuwa nina system security kwenye mwili wangu, uwezo wa kujitoa muhanga nilikuwa nao, nilikula kiapo, nina kila aina ya milipuko, mwili wangu wote ulijaa milipuko. Cha ajabu, wakati najiandaa ili nibonyeze remote ile kwa ajili ya kuondoa wale watu, nilishangaa wale watu waliinua mikono yao namna hii, mbawa zikachomoka ndani yao. Nikashangaa wana mbawa alafu wamekuwa wapana, wamepanda juu, kumbe walikuwa malaika. Wakaniambia, okota mizoga yako uondoke. Nikachukua wale maiti nikaweka ndani ya ndege nikawarudisha Saudi Arabia. Tulipofika pale Saudi Arabia, Sheikh mkuu akaniambia, inshallah Omari, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Wale maiti tukawachukua tukawaingiza ndani ya mashine tukawakausha na kisha tukawasaga unga. Tulivyowasaga unga, ule unga wa zile maiti tukaenda kupeperusha kwa njia ya hewa, tukiwa tumepandikiza maroho machafu ili kuupiga ulimwengu wa Kikristo duniani kote, kusababisha mafarakano katika ndoa, kusababisha magonjwa, kusababisha ajali na vifo vya ghafla, kusababisha watu wasiweze kusoma neno au wasiweze kwenda makanisani, kuondoa hofu ya Mungu, watu wawe busy na maisha yao, wawe busy na mambo yao. Nikafanya hayo, na ndio maana uliyenielewa nilikupatia bahasha ile. Hizo bahasha wengi walifikiri nimekuja kutafuta pesa. Never. Nina kazi yangu na mshahara wangu, lakini hakika nawaambieni, hiyo bahasha nilikuwa nikikupatia, aliyechukua kwa moyo mweupe, au hata kama upo hujachukua bahasha, bahasha ipo, unaweza kaja kuchukua, ni kwa faida yako. Yale mashetani, naona mtu anatikisa kichwa pale, sijui anakataa, sijui anakubali. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Hayo madudu tulikuwa tunayasambaza ilikuwa ni kupiga hata uchumi kwenye biashara. Unafanya kazi mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba hujapata chochote. Mashetani yale chuma ulete yanakuja kuchukua pesa kwenye biashara za watu, kwenye kazi za watu. Najikuta hata ukilima ukivuna, umekusudia mwaka huu nitafanya hivi, shetani anakuletea menu yake. Badala ya magonjwa badala ya baraka, magonjwa na hasara mbalimbali. Tuliyafanya hayo. Ilikuwa mbaya. Sheikh mkuu akanituma kurudi Saudi na kurudi nchini Israeli kwenda kupigana pale kwenye mabaki ya hekalu la Jerusalem. Wakati ule wa Ottoman Empire ya Ujerumani ilipokuwa ikibomolewa na the Young Turks Army from Israel. Mimi nilitumwa kwenda kule kwamba lazima tukalipize kisasi. Kwa nini ilitokea miaka ile? Lazima nikapige mabaki ya hekalu la Jerusalem, ambapo pale kuna kitu kinachoitwa Dome of Rock, ambako Ibrahim alimtoa mwanae Isaka kwenye ule mlima Moria. Hapo alijenga hekalu, lakini pia baadaye dola ya Kiislamu ilikuja wakaweka msikiti. Nilitumwa kwenda mazingira yale kwamba tukapambane, lakini cha ajabu watakatifu wa Mungu ndani ya hekalu la Jerusalem walituona nikiwa nimepanga kuupiga ule mji, ikiwa ni usiku, tukiwa tumekata system ya umeme. Waombaji ndani ya hekalu la Jerusalem wakatuona mapema. Nchi ya Israeli haina rais, inaongozwa na waziri mkuu, lakini ikulu wanayo wao, Mungu wao au rais wao ni Mungu mwenyewe. Wanamchagua waziri mkuu, lakini rais ni Mungu, na kiti cha ikulu kinakuwepo ambacho ni kiti cha Daudi. Tulifika mazingira yale, tukajitahidi kwamba tukate system ya umeme tuupige ule mji ikiwa ni usiku.
Tulishindwa, umeme haukukatika. Waombaji hekaluni Jerusalem walivyotuona wakampigia simu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, wakamwambia kuna watu wamekuja hapa sio wema, unasemaje? Waziri mkuu akawaambia mwaweza kufanya lolote kwa kuwa mmekwisha kuwaona. Ndipo nilijikuta naanza kushambuliwa mimi na timu yangu. Tulishambuliwa tulipokuwa tukituma silaha zetu. Cha ajabu, kama ni mshale, kama ni singe, inapokwenda kwa huyo Mwisraeli mita 5 kumfikia, upepo ulipokuwa unatokea hatukujua unatokea wapi. Upepo wa ajabu sana wenye nguvu ya ajabu. Silaha zetu zilikuwa zinageuka zinakuja kutupiga wenyewe, zinageuka silaha zetu zile zile ndizo zinakuja kutushambulia wenyewe. Kwenye operesheni ile nikapoteza watu 170. Tafakari, kwa nini mimi sikufa? Kwa nini mimi nilinusurika? Silaha zao zilikuwa zinapita, silaha zangu zinakuja, lakini mimi nilikuwa napona. Kumbe Mungu alikuwa ananilinda nisife, kwa kuwa aliweka agano ndani yangu kwamba siku moja nitasimama kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya. Nilipoteza watu 170, kachukua ile mizoga tukarudi nao. Ndipo baadaye yule mwanamke jini akanishusha kuzimu kwenda kusaini mikataba ya kishetani. Nikasaini mikataba ya kishetani, nimekuwa nikishuhudia wakati naanza mkutano mpaka ile jana. Mkataba wa kwanza ni mimi kutoa sadaka, nikawa natoa sadaka ya watu 54 kwa kila mwaka, na watolea mashetani. Nilichinja, nilikula nyama za watu, hata dada yangu niliyezaliwa naye tumbo moja nilimchinja kwa mkono wangu. Rafiki yangu mpenzi niliyesoma naye darasa moja chuo, hata yeye nilimchinja kwa mkono wangu. Tulimpatia pesa nyingi, milioni 600 alizikataa kwa sababu alikubali kuokoka. Na tulikula naye kiapo atakayemsaliti mwenzake kufa na afe. Lakini siku moja nikiwa na timu yangu niliwagawa, nilikuwa na timu ya watu 16, nikawagawa wengine kwenda Uingereza, wengine kwenda Amerika. Mimi nikachukua kikosi nikaondoka nacho kwenda Marekani, kikosi kingine nikakigawa kwenda Uingereza. Rashidi yule akaongoza kile kikosi kwenda Uingereza. Alipofika kule, cha ajabu kilichotokea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ya muhadhara, Rashidi akatokewa na nguvu ya Mungu, akajikuta anakimbia, Roho Mtakatifu anamwelekeza kukimbilia kanisani. Akaenda mpaka kanisani. Ibada inafanyika kanisani. Walishangaa wanamuona mtu anakimbia mbio mpaka madhabahuni, akaangukia pale mbele madhabahuni. Nusu saa ni kama kazimia. Kumbe ile nusu saa haongei, amezimia. Amepelekwa kwenye ulimwengu wa roho, anaona watenda dhambi wanakokwenda, hata kama wana dini zao. Anaona watakatifu wanakokwenda, waliolilinda tunda la agano lao. Alipozinduka alipaza sauti yake akasema, naombeni mniombee, nimekuja kuokoka. Wakamuuliza watoka wapi? Akasema tumetoka Tanzania, lakini na rafiki yangu anaitwa Omari, yeye yuko Marekani. Akisikia habari hii sitokuwa salama, ila hata kama nitakufa nife nimeokoka. Nimeona ninakokwenda katika Kristo na watenda dhambi wanakokwenda. Wakamwongoza sala ya toba, akaokoka. Timu ile wakamtafuta wakumpata, ndipo simu ikapigwa, Omari, Rashidi hayupo, yuko wapi? Hatujui. Wakaanza kumtafuta, kuja kuangalia kwenye dira za kichawi katika dua za Badri, Rashidi yuko kanisani, ameokoka. Nilitoka Marekani narudi Amerika, Narudi Uingereza. Tunafika mpaka eneo lile la kanisa, tukamwambia tunamwomba mtu wetu. Mchungaji wa lile kanisa na wale watu walikataa. Wakatumia hekima wakasema huyu mtu hapa hayupo. Tukamwambia huyu mtu tunamuona yuko hapo kwenye ile madhabahu. Wao walichimba kisima kwa chini, juu mfuniko ndio madhabahu. Wakati wa ubatizo wanajaza maji, wanabatiza humo ndani ya kanisa. Kimaliza maji yanatolewa, mfuniko ule unawekwa, madhabahu inaendelea. Kwa akawekwa mle. Tukamwambia huyo mtu mmemficha hapo. Aliposikia nilikuwa nikiyasema kwamba msipomtoa tunalipua kanisa, tunaharibu kila kitu hapa. Rashid alijitosa. Ninaelezea mabaya nilikuwa nikiyafanya. Rashid alijitosa. Alivyojitosa Rashid akasema, Omari, niko hapa, unasemaje? Nikamwambia Rashid, kumbuka kiapo nilichokula na wewe kwamba atakayemsaliti mwenzake kufa na afe. Sasa mbona umenisaliti? Tukamwambia tunakupa ofa bonus, chagua, unarudi hurudi, pesa hizi hapa milioni 600 kutoka hazina kuu ya Umoja wa Kiislamu. Rashid alizikataa. Leo hii kuna watu wanakataa kuokoka kisa labda na pesa zake, ni mfanya biashara, sijui ukoje, sijui ni mrembo, ni mzuri, ni handsome, nakataa kuokoka. Ndugu zangu, kwa injili hii ya bure bila gharama yoyote inakujia, unakataa kuokoka kweli? Kwa majira na nyakati tulionayo, vijana wenzangu wa kiume, wakina dada, Rashid alikataa milioni 600. Wengine wanafikiri kama hadithi, tawaonyesha watumishi. Sikiliza kilichotokea. Rashidi mchana kweupe, mchana kweupe, tulimchukua tukamchinja. Kwa mkono huu nilichinja, kwa mkono huu niliua. Raiti kama dhambi ya mauaji ingelikuwa haisameki, mimi Omari nisingesamehewa. Mungu atusaidie sana. Raiti kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaamini uchawi, mimi ningefia gerezani. Nilimwaga damu za watu, nilifanya mabaya. Leo hii unaambiwa badilika, utaki. Okoka, utaki. Kweli? Mfuate Yesu, utaki. Mungu atusaidie sana. Rashidi kichwa tukatenganisha na kiwiliwili kweupe, Alishababi na wengine wengi. Mungu atusaidie. Baadaye kichwa cha Rashidi nilisoma dua, kikageuka kwa kitabu. Nikachukua kile kichwa cha Rashidi kukipeleka huko makao makuu kwenda kuthibitisha hayo. Mungu atusaidie sana. Namkumbuka rafiki yangu Rashidi, namkumbuka sana. Labda wachungaji tu ndio waweze kuona kidogo. Sijui nani hajapokea hapa. Yesu asifiwe. Unajua ninaposhuhudia wengine wanaona kama ni hadithi fulani, si kweli. Naomba watumishi muangalie tukio hilo. Bwana Yesu atukuzwe. Naambiwa okoka, hutaki. Sio hadithi. Yaani Yesu amenibadilisha mimi. Haleluya. Nilifanya mabaya, nilishushwa huko kuzimu, nikaenda kusaini mikataba ya kishetani mibaya. Niwe natoa kafara, nilitoa makafara, nilifanya maovu sehemu mbalimbali duniani. Sikutegemea. Nilikwenda ninakotaka.
Yule mwanamke jini hakuniruhusu kuwa mwanamke wa kawaida hapa duniani. Maisha yangu yote mimi ningelikufa, hata mtoto wa kusingiziwa nisingekuwa naye, kwa mabaya niliyoyafanya. Nilifanya mabaya, lakini mwisho wa siku nilijitoa sadaka. Mimi nilisaini mkataba mwaka 2016 tarehe 20 ya mwezi wa 7, ilikuwa ni mwisho wa maisha yangu kuishi hapa duniani. Nisingekuwepo duniani. Yesu akawahi kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipande kidogo tu cha yale niliyoyafanya. Nilifanya makubwa. Wale mliosikia Mwewe Kalang'ombe Sumbawanga, ni mimi nilifanya lile tukio. Mwewe Kalang'ombe Sumbawanga, wangapi mlisikia tukio hilo? Ilitangazwa redioni, kwenye magazeti na sehemu zingine. Mwewe Kalang'ombe Sumbawanga, ni mimi nilifanya lile tukio, wala sio Wafipa wa Sumbawanga kama mliwahi kulisikia. Sikuwa mtu wa kawaida, nilikuwa nusu mtu nusu shetani. Niliwachukia walokole, niliuchukia Ukristo, nilichukia maombi, sikuwapenda. Nilifanya mabaya. Kuzimu ilikuwa ni kama nyumbani. Lakini kumbe Yesu alikuwa ananitengenezea neno la ushuhuda. Sikutegemea angetokea mchungaji, angetokea mwinjilisti, askofu, padri kunishuhudia mimi Omari okoka. Haikuwa akilini. Haikuwa akilini. Sikuamini hilo. Zaidi ya yote, kama hauko sawa sawa na Kristo, unaweza ukasilimu ukauacha Ukristo ukaingia kwenye Uislamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kristo akasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Amen. Ninashuhudia yale nilikuwa nikiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Ndipo siku moja ilitokea nikiwa safarini naenda Amerika na timu yangu ndio kwa nayo, nikiwa ndani ya ndege, Yesu Kristo alishuka akiwa yuko juu ya msalaba. Nikimwona kwa macho yangu, lakini abiria wenzangu ndani ya ndege hawamuoni, ila sauti wanaisikia. Wachungaji, mtawashuhudia makanisani hiki mlichokiona humu. Huyu aliyevaa t-shirt nyekundu ndo mimi mwenyewe. Yesu akashuka akiwa yuko juu ya msalaba, taji ya miiba kichwani, mateso mengi. Yesu akapaza sauti akasema, Omari, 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 nakuhitaji unitumikie. Umefanya mambo yako vya kutosha, ni wakati wa kunitumikia. Tazama mateso haya ni kwa ajili yako Omari, la sivyo ghadhabu yangu i juu yako Omari. Mimi nilikemea kwa dua nilizokuwa nazo nikisema a'udhu billahi minashaitani rajim, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani. Sasa sijui Mungu yupi na shetani yupi nayemkimbia. Tukaendelea na safari. Tumefika nchini Uholanzi kwa mapumziko ya dakika 45 Uholanzi. Pale airport Yesu akashuka akiwa yuko juu ya msalaba, akiniita jina langu, Omari, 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 nakuhitaji unitumikie. Umefanya mambo yako vya kutosha, ni wakati wa kunitumikia. Tazama mateso haya ni kwa ajili yako Omari.
Mimi nilikemea kwa dua nilizokuwa nazo, lakini haikuwezekana. Tukafika Amerika. Tukafika Amerika, Yesu akashuka. Muhadhara ule sikuufanya vizuri. Mwezi wa kwanza ukaisha, ninamkataa Yesu Kristo. Anashuka mwenyewe, namuona kwa macho haya, yuko juu ya msalaba akipaza sauti yake, Omari, nakuhitaji unitumikie. Timu nilikuwa nayo walikuwa hawasikii sauti, hawamuoni, lakini sauti wanaisikia. Kwa macho hawamuoni. Mimi namuona kwa macho kabisa, yuko juu ya msalaba, damu zinamchuruzika, mateso yale. Yesu anapaza sauti anasema, tazama mateso haya ni kwa ajili yako Omari, la sivyo ghadhabu yangu i juu yako Omari. Mimi nikawa nakemea na timu wangu walikuwa nakemea. Mwezi ukaisha wa pili, mwezi wa tatu, ilifikia hatua hata dua zangu zilikuwa hazikidhi, hazifanyi. Nikienda kufungua koki ya maji nitawadha ninie niingie masjidi kufanya swala, koki ya maji, maji yatoki. Lakini kupanda kwenye sim tank, tank limejaa maji, lakini koki ile ile bomba haitoi maji. Sheria ya dini inasema unapokuwa uko sehemu ya jangwa hakuna maji, waweza kutawadha kunia kwa kutumia mchanga, ukafanya udhu, ukaenda kufanya swala. Lakini pamoja na hayo, koki ya maji haitoi maji, nikienda kutawadha kwa kutumia mchanga nifanye dua, kabla sijamaliza dua yangu Yesu ameshuka, yuko juu ya msalaba akiniita jina langu mara tatu, Omari, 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 nakuhitaji unitumikie. Tazama mateso haya ni kwa ajili yako Omari, la sivyo ghadhabu yangu i juu yako Omari. Mimi nilikemea. Mwezi ule wa tano nilizungushwa kwa waganga mbalimbali, nilikwenda kwa watu mbalimbali, wataalamu wa dua, kwa waganga wa kienyeji nilikwenda, lakini sikupata msaada. Ndipo baadaye shehe mmoja akasema kuna mganga yuko Somalia, huyo mganga aweza kumsaidia. Nikachukuliwa kupelekwa Somalia. Tulipofika pale Somalia, tukaelekezwa kwa huyo mganga. Tendo la kufika kabla tujaingia nyumbani kwake, umbali wa mita 100 kwa yule mganga, umbali wa mita 100, kuna ubao umewekwa, ubao kama zile bao za shule za msingi au vibao mbalimbali vya kutambulisha taasisi fulani. Sasa kabla hujafika kwa yule mganga, umbali wa mita 100 ameweka ubao fulani hivi, na pale kuna walinzi. Mtu yeyote anayekwenda pale kwa hitaji lake lolote, kabla hujamuona yule mganga, ule ubao unageuka kama skrini. Shida zako zote na mahitaji yako yote yanapita kwenye ule ubao kama skrini, kabla hujaenda kujieleza kwa yule mganga. Wale wanaokwenda kuchukua pesa, utajiri wa mikataba na vitu vingine, jina lako na ulikotokea, ule ubao unaanza kupitisha maneno pale. Yani mahitaji yako yote huendi kujieleza kule. Unafika kule kwa mganga, anakupa tu maelekezo. Bwana, gharama yake ni hii hapa, maelekezo ni haya hapa, kazingatie, full stop. Ukifika huongei tena. Cha ajabu nilipofikishwa mimi eneo lile, nilichokishangaa na wale walinzi walichokishangaa, wakaona ule ubao haubadiliki wala hakuna alama yoyote au andiko lolote linaloashiria shida nilionayo mimi, ikawa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Makutano. Wale walinzi wakashangaa, wasema kulikoni? Mbona hii ni ajabu? Huyu mtu ana shida gani? Tukashindwa hata kueleza, maana ubao umegoma. Ndipo yule mganga akapata taarifa, akawaambia mruhusuni aingie. Nikapelekwa mle ndani kwa mganga. Nilipofika akaniingiza ndani kwenye kile chumba anachofanyia uganga, akachanganya mambo yake, chumba kile ikiwa ni giza. Wakati ananisogelea ili aweze kuniwekea madudu yake, madawa yake na vitu vyake, Ghafla nikashangaa Yesu Kristo anashuka mle ndani kwenye kile chumba akiwa juu ya msalaba. Mateso yale, damu inamchuruzika. Yesu ananiita kwa sauti, Omari, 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 nakuhitaji unitumikie. Umefanya mambo yako vya kutosha, ni wakati wa kunitumikia. Tazama, mateso haya ni kwa ajili yako Omari. Kufumba na kufumbua, yale mavibuyu na machupa yale baba yakaanza kupasuka, yakapasuka, mambo yakaharibika kwenye kile chumba cha uganga. Cha ajabu, kwenye kile chumba nilichokishangaa, nikaona makenge, kenge wakubwa, kenge tunawafahamu kenge, kenge tunawatambua. Nikashangaa naona makenge wakubwa, makenge wanatokea kwenye kile chumba, wakubwa kenge wanapiga kelele huku wakimpiga yule baba. Wanatoka nje makenge, wanakwenda kuipiga ile familia ya yule mganga na wateja wake. Makenge yanapiga kelele, vibuyu na machupa ya dawa zake yanapasuka pasuka, mambo yakaribika, makenge mengi yanakotokea sijui. Yesu yuko juu ya msalaba. Yule mganga alichokifanya ni kutufukuza, akasema mmeniharibia maisha, mmeniharibia maisha, tokeni, mmeniharibia maisha. Akawa anapiga kelele, mganga analia. Wakati tunaondoka hatujavuka ubao wake ule, mganga yule akakumbuka jina langu Omari Ramadhani. Tulimwambia, sema huyu mtu ni ndani ya umma, sasa haiwezekani kumpoteza. Ndipo akatuitia tena, akatuita njoni. Mmoja kati yetu akamfuata, unasemaje? Huyu mtu hatuko tayari kumpoteza, japokuwa mambo yangu mmeharibu, ila kuna mganga aliyenifundisha uganga huu, yeye aweza kuwasaidia. Ni mganga wangu toka Nigeria. Endapo mtamfikisha huyu mtu huko, anaweza kapata msaada. Kanuni ya mchezo ya karate, michezo ya upiganaji, master hawezi akakupa staili zote. Kama ziko 8 atakupa 6, 2 defense yake, usije ukampiga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nilivyofundishwa China. Amen. Kwa yule mganga naye akasema, inawezekana yule mganga Nigeria ana ziada ya huu alionifundisha. Mko tayari? Tukasema tuko tayari. Ndipo akanichukua kunipeleka Nigeria. Tunafika Nigeria, yule mganga tayari ana taarifa, wakanipokea. Naingizwa ndani kwenye kile chumba cha yule mganga. Mganga akasema hapa ni mwisho wa maneno, kila kitu kitakaa sawa sawa. Wakati anachanganya madawa yake, tendo la kurudisha ule mlango ili sasa anifukizie, Yesu akashuka mle ndani kwenye chumba cha mganga kule Nigeria. Yesu akashuka kwa utisho wa ajabu. Kilichotokea wapendwa, mambo yule mganga yakaharibika, yakaharibika. Mganga katutoa nje, mambo yameharibika. Yesu simba kabila la Yuda ameshuka, hazuiliwi na chochote. Yeye ni mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Kuzimu ilitetemeka, mbingu ikaachilia nguvu. Mwanaume akatoka akasema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi. Haya basi, haleluya. Maana wanahubiri injili kwa uchungu sana, najua nilikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Najua nilikotokea. Ganga yule alitutoa nje, akasema, Omari, ikiwa mimi nimeshindwa, nendeni mwendako, hakuna msaada. Nikaingizwa ndani ya ndege kurudishwa nyumbani. Nafika nyumbani, baba na mama wananipokea, wakasema inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, wiki kaisha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku moja nikaenda masjidi kufanya swala.
Ile swala ya saa 2 usiku, swala tisha, nikiwa msikitini, kufumba na kufumbua, Yesu akashuka ndani ya msikiti. Ndipo nilijikuta mlango wa kutokea siuoni, dirisha sizioni, mazingira ya masjidi siyaoni, niko sehemu nyingine tofauti. Yesu hakuondoka tena kama alivyokuwa anashuka mara moja akisema na mimi anaondoka, hakuondoka tena. Akiniita, Omari, na kuhitaji unitumikie, umefanya mambo yako vya kutosha, ni wakati wa kunitumikia. Mimi nilikataa siku ya kwanza, Yesu hakuondoka. Siku ya pili Yesu hakuondoka. Siku ya tatu Yesu hakuondoka. Wenzangu wanaingia mle masjidi, yule ninayejibizana naye nayesemana naye wanaisikia sauti yake, lakini hawamuoni Yesu mwenyewe, hawamuoni. Siku ya tano baba yangu nyumbani kule Zanzibar akaweka msiba kwamba Omari nimekufa. Wakatangaza kwamba yule tunayemuona pale sio mwenyewe, kile ni kiini macho, ni kivuli, ila Omari ameshachukuliwa. Mawazo yakawatuma Israeli, kwa sababu nimeenda zaidi ya mara 4 kwenda kupiga mji wa Jerusalemu, Israeli ile. Naona kwa hiyo mawazo yao baba na mama na ndugu zangu yakawatuma kwamba huyu mtu itakuwa ni ile nguvu huko inamfuatilia. Msiba ukatangazwa kwamba Omari nimekufa. Bwana Yesu atusaidie. Watu wakajaa nyumbani, msiba unaendelea, Omari nimekufa. Kumbe mimi niko sehemu nyingine kabisa, najibizana na Kristo, namuona kwa macho haya. Siku ya sita, usiku ule wa siku ya sita, Yesu alianza kunionyesha mambo fulani. Akaniambia geuka nyuma yako, nikageuka nyuma yangu namna hii. Nilipogeuka nyuma yangu, cha ajabu nikauona msitu mkubwa sana, msitu mpana sana. Akaniuliza unaona nini? Nikasema naona msitu, lakini ndani ya ule msitu nikaliona zizi la kondoo. Zizi la kondoo liko katikati ya msitu. Kondoo wale wamekonda sana, wana njaa sana, wanapiga kelele. Akaniuliza wale ni nini? Nikasema ni kondoo katikati ya msitu ndani ya zizi. Akasema nakuhitaji ukachunge wale kondoo, nakuhitaji ukalishe wale kondoo, la sivyo damu yao nitaidai mikononi mwako. Mimi nilikataa, nilikataa. Hapo ni siku ya sita kuamkia siku ya saba. Nilipokataa akaniambia geuka nyuma yako tena. Nikageuka nyuma yangu. Nilipogeuka nyuma yangu, ghafla nikaletewa jeneza, jeneza, jeneza kubwa zuri likawa pale nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo siku hiyo ya sita kuamkia ya saba, sili wala sinywi wala mlango kutokea siuoni, sioni. Paulo ambaye ni Sauli, tumesoma kwenye maandiko, yeye siku 3, lakini mimi siku 7. Nilipoonyeshwa jeneza siku ile ya sita kuamkia siku ya saba, nilipoliona lile jeneza, akaniambia kaangalie kilichomo. Nikalisogelea lile jeneza, kuangalia kilichomo ndani ya jeneza, nikajikuta mimi Omari nimekufa, nimelazwa ndani ya jeneza. Akaniambia leo hii usipokubali kwenda kunitumikia, wanakwenda kukuzika. Vijana wenzangu, watu wa mji huu, ujanja ni kwa Yesu wapendwa. Utasema unatesa kwa zamu, ni kweli, lakini hakika nawaambieni wakati umekwisha. Sasa hivi tunahubiri injili ya maagano, sio injili ya maagano kwa kuwa kesho tunaondoka makwetu. Ni injili ya maagano kwa maana Yesu anarudi kulichukua kanisa. Kila kilichotabiriwa kimekamilika kabisa. Usijidanganye kwamba mimi bado nakutesa maisha na kula kwa zamu. Ni hatari. Kimbilia Yesu ndio salama yako. Vijana wenzangu wa kiume na wa kike, wakina baba na wakina mama, watu wa mji huu, geukia Yesu.
Nilipojiona nimelazwa ndani ya jeneza nimekufa, baba nyumbani ametangaza msiba. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Ndipo niligeuka nikamtazama Kristo. Nikageuka nikamtazama Kristo, nikamwambia nimekubali kwenda kukutumikia. Nimekubali Bwana, nimekubali. Mara tatu kwa sauti kubwa nikasema nimekubali. Wenzangu ndani ya masjidi wakashtuka, huyu mtu mbona anasema amekubali? Nikamwambia nitoe kwenye jeneza hilo. Nachezea kufa wewe, chezea kuacha dona eh? Yesu asifiwe. Mungu tusaidie. Nikamwambia nimekubali, nitoe. Yesu yuko juu ya msalaba siku 7, haondoki. Mimi mwenyewe siku 7 sili wala sinywi, niko mahala pale siku 7. Nilipojiona niko ndani ya jeneza nimekufa, ndipo nikamwambia nimekubali, nitoe humo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikamuuliza maswali matatu. Swali la kwanza nililomuuliza ni hili. Kasema, kama kweli wewe ndiwe Yesu Kristo ninayekusoma kwenye Qur'ani wa Yasua ibn Maryam, kama kweli ndio wewe, baba yangu namfahamu, ndugu zangu nawafahamu, nitawezaje kwenda kwa baba kumweleza kuwa nimeokoka? Nitawezaje? Akaniambia geuka nyuma yako. Nikageuka nyuma yangu. Nilipogeuka nyuma yangu, cha ajabu nikaona malaika watatu walishuka, muda gani sikuwaona, wamesimama nyuma yangu, wana mbawa zao. Malaika yule alikuwa katikati akanipa fimbo ya chuma. Ile fimbo pembeni yake ilikuwa imeota tawi. Lile tawi lilikuwa na maua mengi mazuri sana. Akanikabidhi ile fimbo. Akasema hii fimbo ndiyo itakayokuongoza kwenda kwa baba yako, ndiyo itakayokulinda popote utakapokwenda, usiogope, na sisi tuko pamoja na wewe. Akanipa ile fimbo nikaishika mkononi hivi. Wale malaika wamesimama nyuma yangu vile vile. Nikageuka nikautazama tena msalaba. Nikamuuliza swali la pili, ikiwa wewe kweli ndiwe Kristo, mke wangu nilifungiwa harusi na mwanamke jini, nilimpenda jini, ufahamu wangu ulikamatwa kwa yule mwanamke jini, sikuruhusiwa kuwa mwanamke wa kawaida duniani. Matilio yote yalikuwa akijibadilisha. Nilikuwa nikitaka mzungu anabadilika na kuwa mzungu, nikitaka mchina na kuwa mchina, nikitaka mwarabu anakuwa mwarabu, nikitaka mwafrika na kuwa mwafrika, nikitaka vyovyote ndivyo anavyokuwa, mrefu, mweupe, mfupi, mwembamba, vyovyote. Ufahamu wangu ukakamatwa. Nilikwenda ninakotaka duniani, nilikula ninachotaka. Wale mashetani walinitajirisha, nikawa tajiri mkubwa. Nikauliza kwa habari ya yule mwanamke itakuwaje? Akaniambia tazama pale nyuma yako. Nilipogeuka nyuma yangu nikayaona mawe matatu. Akaniambia nenda kakalia lile jiwe la pale katikati, ukalikalia lile jiwe. Nikaenda kukaa kwenye lile jiwe la katikati. Nilipolikalia lile jiwe, ndipo Kristo akasema huyo ndiye atakayekuwa mke wako. He? Nikasema wewe, kwa mimi nioe jiwe? Jiwe? Akasema yeye huyo ndiye atakayekuwa mke wako. Mimi sikujua mafunuo yale yana maana gani. Kumbe jiwe alikuwa ni Kristo mwenyewe. Amen. Jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe la msingi. Mtu yote atakayejikwaa juu ya jiwe hilo ataanguka, na yote atakayemwangukia litamsaga tikitiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe tafsiri yake ya lile jiwe, amen, kwamba Yesu Kristo ni yote ndani ya yote.
Ukimpata yeye umepata vyote. Kwa hata ndani ya Kristo yuko mke mwema, yuko mume mwema. Haleluya. Usihofu dada, yuko mume mwema ndani ya Kristo Yesu. Acha wakusema unachelewa, lakini chaguo lako liko store kwa Yesu Kristo. Mungu atakuletea mume wako. Kijana, yuko mke wako. Acha kusema unapoteza muda, lakini yuko mke wako, tulia. Mafunuo hayo nilikuja kuyapata baadaye, baada ya kuwauliza wachungaji na maaskofu. Niporudi, nilipokuja huku Tanzania bara, nikauliza maana mafunuo yale ni nini, wakanieleza namna hiyo. Swali la tatu nilomuuliza Kristo, nikamuuliza kwa habari ya utajiri wangu, maisha yangu. Je, pesa zangu, maisha yangu yatakuwaje? Aliniambia geuka nyuma yako. Nilipogeuka nyuma yangu.
Kwa hiyo tuko hapa, tumefika tuko na mtumishi hapa.
Amen.
Na tumefika katika huduma yake. Hii ndio sehemu ambayo anafanya huduma yake.
Amen.
Na hili ni kanisa ambalo ndiyo yuko yeye hapa, huduma zake zote anazifanyia hapa baada ya changamoto ambayo aliipata kule.
Amen. Amen. Amen.
Katika huduma ambayo alikuwa ipo na akaelezea. Kwa hiyo tuko hapa, tumefika mtumishi.
Amen.
Kwa hapa ndiko ambako huduma zinaendelea.
Ya, hapa ndipo huduma zinakoendelea.
Sogea mbele kidogo eh.
Hapa ndipo tunapofanyia huduma.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu baada ya kupita kwenye changamoto nyingi, lakini Mungu ni mwema na tukawa tumefanikisha.
Ndio.
Mahali hapa kuna mtumishi wa Mungu akawa ametuazima kwa maana ya kufanyia huduma.
Ndio.
Kwa hiyo wale wachache ambao tuko nao tukawa tumejitahidi kujenga hema hili kama linavyoonekana.
Ili mlijenga wenyewe?
Ili tulijenga wenyewe.
Okay.
Tulijenga wenyewe lakini kwa mazingira magumu sana. Wenzetu walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Krismasi. Lakini sisi tukawa tuko polini kukata mianzi pamoja na jengo.
Ndio.
Na kwa ajili ya kukamilisha ujenzi.
Ndio.
Watu walinusurika maji kuwapeleka mafuriko ya mito. Unaona, lakini pia wengine kuumia. Tukitengeneza hema hili kwa ajili ya kuabudia.
Okay.
Baada ya changamoto nyingi ambazo tumezipitia.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kiasi hiki, lakini bado tunahitaji sana nguvu ya ziada.
Ndio.
Ili Mungu atusaidie tuweze kutengeneza kitu ambacho tayari kwa mtazamo hata mtu atasema kweli hapa kuna watu wanamwabudu Mungu.
Sawa, hii imejenga mwaka lini? Lini imejenga?
Hii tumejenga mwaka 2021, 22, na 20.
2020.
2020.
Okay.
Mwezi wa kumi na mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Yes, mwezi wa kwanza.
Sawa. Sasa hapa mvua ikinyesha inakuwaje?
Hapa mvua ikinyesha ndo kama hivyo inakuwa ni changamoto kwa kweli. Inakuwa ni changamoto kidogo. Ya, tunalazimika kujipana kwa sababu hata bado nyasi pia zinavuja. Kwa tunafanya ibada kwa kweli kwa mazingira ambayo ni magumu sana endapo mvua inapokuwa inanyesha.
Ndio.
Kwa tunalazimika wakati mwingine kunyeshewa kwa sababu miundombinu bado haijakaa vizuri.
Okay.
Bado ni changamoto kubwa sana. Yeah.
Sawa. Sasa mtumishi, wako watu hapa.
Amen.
Wanakutazama, watu wa Mungu.
Amen.
Ambao wanampenda Yesu Kristo.
Amen.
Wako tayari kwa ajili ya kuulisha mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Wakitaka wakuunge mkono. Sasa mtumishi, Tuko hapa, wako maelfu ya watu wanakutazama.
Ndio. Amen.
Watu wa Mungu.
Amen.
Ambao wanapenda Injili. Wanataka wasapoti Injili ya Bwana.
Amen.
Kwa mazingira ambayo umetuonesha hapa, ni kweli una uhitaji.
Amen.
Na sasa ni vitu gani ambavyo mnahitaji sana ili watu waweze kujitoa na kufanya kwenu kwa ajili ya kukamilisha huduma hii?
Amen.
Ili huduma yenu iwe vizuri.
Amen.
Wakipita watu nje, wakitazama hapa waone kweli watu wa Yesu Kristo wanaabudu pale.
Amen.
Yesu ni tajiri.
Amen.
Watu wake ni tajiri pia.
Amen.
Ambao ni matajiri, na utajiri sio lazima mtu ana mambo mengi.
Amen.
Lakini matajiri wako wanakutazama hapa.
Amen.
Tajiri wa kipato chochote yuko anakutazama hapa, kwa sababu ukiwa nacho manake wewe tayari unahesabika ni tajiri pia.
Amen. Amina.
Ni kitu gani wafanye? Kitu gani kuna uhitaji ni nini?
Kwa mazingira jinsi yalivyo ya kihuduma, uhitaji ni mkubwa sana.
Ndio.
Kama hema linavyoonekana, bado hata uwanja si wa kwetu.
Okay.
Ni kwa mtumishi, ni kwa mtu ambaye ameona ni vyema tusaidie sehemu ya kuweza kuabudia.
Ndio.
Lakini bado uhitaji la kwanza kabisa tunatamani na tunapenda kuwa na uwanja.
Okay.
Uwanja ambao unakuwa ni rasmi kwa ajili ya kujenga kanisa.
No, na pia uwanja upo na umeshapatikana, lakini kile kiwango cha fedha kwa ajili ya malipo ya uwanja huo ndio bado hatujafanikisha.
Ni kiasi gani kinahitajika?
Jumla ya kiasi kinachohitajika kwa uwanja huo ni takriban milioni 15.
Milioni 15.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Sawa, na hauko mbali na hapa?
Hauko mbali na hapa. Hauko mbali na hapa.
Ndio.
Yeah, hauko mbali na hapa. Uko jirani tu na maeneo haya.
Sawa, na kingine?
Kingine, uhitaji mwingine ni kwa ajili ya ujenzi kwa ujumla. Hitaji ujenzi kwa ujumla kwa sababu bado watu ambao tuko nao bado ni vipato vya chini. Unaona tuko kwenye hali ya chini. Kwa tunahitaji pia support kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kwa ujumla kuanzia chini ukuta mpaka juu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini cha kwanza kabisa ni kupata uwanja. Tukiwa na uwanja itakuwa ni vyema kwa sababu hata hapa tunalipia kwa kila mwezi.
Mnalipia kwa mwezi?
Tunalipia, si kwamba ametupatia kwamba bure, hapana, lakini tunalipia. Ndio.
Sawa. Mahitaji mengine?
Mahitaji mengine ni muziki. Unajua injili ya sasa hivi na huduma sasa hivi bila vyombo inakuwa ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani kwamba Mungu angetufungulia neema ya kupata muziki kwa wale ambao wana uchungu wa huduma, wanajua jinsi kumtumikia Mungu katika utoaji, watusaidie kupata muziki, kupata uwanja, lakini pia na jengo kwa ujumla.
Okay.
Amen.
Sawa, kingine?
Muziki wa injili.
Sijaona viti hapa. Viko wapi?
Ni kweli kabisa, viti nayo ni changamoto kubwa. Tunalazimika wakati mwingine mtu kuja na kiti chake inapobidi, lakini viti vilivyopo ni vichache sana ambavyo hata wakija watu 100 hawawezi wakaketi.
Okay.
Kwa hiyo tuna uhaba pia wa viti, tunahitaji msaada wa viti kwa wale ambao wanatutazama, wananisikia.
Ndio.
Ya, tuna changamoto ya hilo juu ya viti, lakini ya, na mazingira tu kwa ujumla hajakaa sawa. Lakini viti pia ni changamoto.
Okay, sawa.
Amen.
Mawasiliano sasa ni yapi?
Amen. Kwa mawasiliano zaidi iko namba ambayo inatumika, namba hiyo ni ya Vodacom.
Ndio.
Ni 07 55 33 80 36.
Ndio.
07 55 33 80 36.
Hiyo mtu anaweza akatuma pesa direct?
Yes, hiyo mtu anaweza akatuma pesa direct. Ya, kwa sababu imesajiliwa kwa M-Pesa, inatoa vizuri, haina shida.
Majina ni nani?
Majina yanakuja Yohana Ramadhani.
Yohana Ramadhani.
Yohana Ramadhani.
Okay, ni majina ya kipindi kile. Ya Agano la Kale.
Ya, ili Yohana ni baada ya wokovu, lakini ubini wao ubadiliki.
Ubini
Ubini haubadiliki. Kwa hiyo Yohana ni baada ya Kristo kuniokoa, lakini hapo awali nilikuwa naitwa Umari Ramadhani.
Okay.
Lakini kwa sasa ni Yohana Ramadhani na ndiye mchungaji wa mazingira haya wa huduma hii.
Hiyo namba iko WhatsApp?
Hiyo namba pia iko WhatsApp.
Ndio namba ambayo mtu akikupigia akikutafuta yuko Marekani, yuko nje, wapi, Tanzania, kwa WhatsApp unapatikana.
Yes, ndio kwa WhatsApp inapatikana vizuri.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa.
Amen.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Amen.
Na sisi tumefurahi kufika hapa.
Mbarikiwe sana. Amen.
Tumeona.
Karibuni sana.
Na watu wa Mungu wanakutazama.
Amen.
Wako tayari pia.
Amen.
Na mimi niseme na wewe mtazamaji.
Amen.
Unapo kitu kama hiki kinapokuja mbele yako, unajua unampenda Mungu. Sasa ni wakati wako pia wa kumuonesha Mungu ni namna gani unampenda. Mungu ni sawa, unaweza kuwa unatamka unampenda, lakini ukifanya kitu ambacho yani ufanye kitu kitendo, vitendo yani. Unajua hata upendo wa kuongea waga hauko sawa. Ni tofauti na ukifanya kitu. Lakini ukifanya pia ni akiba yako ambayo haipotei.
Amen. Amen.
Utazidishiwa duniani, lakini hata mbinguni pia utakuwa uko salama.
Amen.
Mtumishi, ubarikiwe.
Amen, amen.
Amen.
Ubarikiwe sana na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie na kukuinua maradufu.
Amen.
Amen.